Mama, labda unaitwa nani?
Hata Leonia.
Kwa upande wa huyu mtoto unazungumziaje hali ilivyokuwa na nini kimetokea mpaka leo watu wakafika hapa kwa wingi?
Huyu mtoto alikuwa anaumwa. Baada ya kuumwa tukampeleka hospitalini akatibiwa. Alipotibiwa akapata nafuu, kama mtu amepata nafuu, akapewa ruhusa akaja nyumbani hapo Mawenzi.
Hospitali gani?
Akapata ruhusa akaja nyumbani. Amekuja nyumbani amekaa siku mbili ndo akaanzwa tena. Alipomwanzwa tena nikarudi nikamnyanyua nikapeleka wapi? Hapo kanisani hapo. Nilipopeleka kanisani akatibiwa vizuri, ikafika jioni ndo akaanza kuchange moja kwa moja. Wakamnyanyua sister akamnyanyua akampeleka wapi? Mawenzi.
Ilikuwa ni lini?
Hata tarehe sikumbuki tena.
Okay. Lakini siku za hivi karibuni.
Alikuwa mwaka jana.
Mwaka jana. Mwishoni au katikati?
Mwishoni.
Mwishoni mwa mwaka jana.
Basi sister alipompeleka kule Mawenzi wakarudi wakamkataa. Walipomkataa wakampandisha wapi? KCMC. KCMC ndo akaenda kuweka zile mashine ya kupumua. Alipowekea zile mashine ya kupumua ndo nikarudi nikaenda kumwangalia. Nikakuta bado yupo. Nikarudi nikamwambia mama yangu niende nikakutafutie chakula ili saa 7 niteremke. Hasa nilipopika chakula nikamaliza kabisa nikampelekea mama yake vizuri. Nilipompelekea mama yake akapokea chakula, nikamwambia mtoto anaendeleaje? Akaniambia mama, tangu tulipotoka hapa hata chakula hajapewa. Sasa babake akija kila saa anamgusagusa huku na kumwangalia makucha, anaondoka zake. Hasa hiyo imefika saa 2 na mtoto alikata roho. Ndo nini akaenda kumchukua mtoto, kwenda kumchukua mtoto akamleta, akanini mamake ndo akaja hapa akawa analia lia. Nikamwambia muombe Mungu. Akatoka.
Baada ya kuchukua kutoka hospitali.
Alibaki alipelekwa mochari. Tukaenda kumchukua mamake sasa ndo.
Amepelekwa mochari kabisa.
Alipelekwa mochari. Mamake ndo akarudi akaja.
Na mlipewa taarifa kabisa na daktari kwamba mtoto amepoteza maisha.
Basi ndo mamake ndo nini tukaja tukambembeleza bembeleza hapa, mama akawa ndo analia tu, mama ndo analia tu.
Mama yake ndio huyu.
Mama yake yuko huko nje huko.
Okay.
Hasi tukawa tukambembeleza, tunampa moyo, tunampa moyo mpaka tukaridhika, tukaenda kuzika kule juu, tukamaliza. Tulipomaliza ndo tukanini, mimi sikuvunja matanga. Kwa maana kati nilikuwa nabeba ile sanduku, roho ilikuwa inatumika kama mtoto ameshakufa.
Lakini ulikuwa unamuona
Nilikuwa namuona kabisa na kuita naita vizuri kabisa. Bibi bibi bibi.
mtoto anaita?
Mtoto anaita wakati natoka nje usiku, nasikia mtoto anaita huko nje.
Okay.
Bibi bibi bibi.
Yaani usiku sasa, wakati ambapo mtoto yuko mochari, lakini huku ukitoka usiku
Nasikia mtoto analia.
mtoto analia na unasikia kabisa ni sauti yake.
Nikamwambia Rose, mbona nasikia sauti ya mtoto jamani? Tukatoka nje tukazimika, hatuoni kitu. Tukawa tukaa hivi mpaka tukarudi tukaenda mzika tukamaliza. Tulipomaliza kuna mapaka sana anatembea huku nje huku. Yanalia ile mbaya, analia ile mbaya. Basi anavolia hivyo tukawa tunakemea tunakemea tunakemea. Ndio sasa tukawa tunakaa hivyo hivyo tu hivyo hivyo tu hivyo. Tukilala kunda mapaka mwingi mapanya manini yanabunguta kunda usiku ulali. Kichwa kinafanya hivi pa, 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 pa. Afu moyo sasa unakuwa.
Labda kwa upande wa bibi, mpaka mmefikia hatua hii ilikuwaje na ilichukua process ya muda gani?
Huyu baba alipokuja nyumbani kuna mama ndo alinidokezea. Akaambia kwa vile mavita nakusumbua huko ndani, yaleta ili aje kuangalia kama nini kinachokusumbua huko ndani. Hasa alipoingia huko ndani ndo asaka nini, akaambia mama, bado mtoto wako ipo hai. Nikamwambia sasa mtafanyaje? Akaambia kwa kama kumvuta tutamvuta mtoto wako mama atakuja nyumbani.
Kwa hiyo hizi process ya, kwa maana ya hatua zote zimeanza lini?
Mzaza juzi juzi tu.
Imeanza juzi. Mpaka leo ndio imefanikiwa.
Ndio sasa nilipopata nauli sasa kama tulikuwa ameshakanyaga mpaka kule kwao, tukarudi tukaenda kumvuta na babake tukamkuta akamvuta, tukachia tukakuta ni mtoto wetu
Yaani imevutwa sehemu gani?
Tanga.
Tanga. Kwa hiyo amesafirishwa leo kutoka Tanga mpaka huko.
Ameletwa leo.
Okay, kwa hiyo ndio mkafanya mpango wa kumsafirisha mpaka huko.
Alikaa kule siku 7, akawa anatumia dawa kule. Baba akasema sasa akifanya siku 7 nini mkachukue.
Unajisikiaje? Unajisikiaje? Uko vizuri? Uko vizuri?
Ndiyo.
Kabisa. Huyu ni nani? Huyu ni nani? Mama. Okay, na huyu ni nani?
Bibi.
Nani?
Bibi.
Okay. Vipi, unaitwa nani?
Naitwa Ezekiel.
Ezekiel, we ni mwenyeji wa hapa, umesafiri kuja hapa?
Mimi mamangu ndio mwenyeji wa hapa.
Okay. Kwa ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Siku mtoto anafariki ulikuwepo na mpaka mnamzika ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Okay.
Ndio.
Taratibu za kumzika zilizingatiwa kila kitu?
Zilizingatiwa vizuri, lakini kwenye jeneza alikuwa ni mtoto alikuwa ni mkubwa.
Mtoto ni mkubwa?
Alikuwa amekunja miguu.
Kwa maana urefu umeongezeka? Ile hali haikuwashangaza labda
Tulishangaa sana. Ndio maana tukasema kwamba mtoto bado hajafa.
Daktari mlimuuliza au ilikuwaje?
Daktari tulimuuliza akasema hana ugonjwa aina yoyote. Mpaka na kipindi hicho alivyosema tu wanaenda kumpasua, majibu hatukuyapata kabisa.
Sasa mtoto ametoka sasa hivi, mnaenda kufukua ile jeneza au inakuwaje?
Inabidi ikafukuliwe.
Mnaenda kufukua?
Ndio.
Mnaenda kufukua lini?
Mpaka tupange taratibu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo lazima mkalifukue.
Ndio.
Liko hapa hapa?
Liko juu kule.
Kwa hiyo daktari aliwapa taarifa kwamba amefariki na kila kitu hakuwapa labda sababu kwamba amefariki kwa sababu gani?
Hakutoa kwamba ugonjwa ni nini.
Okay.
Ndio.
Nilijua amekufa na tulimzika.
Mlimzika? Kwa hiyo alikufa na siku mnamzika mlimuona kabisa huyo hapa mwili wake lakini.
Tulimzika. Tulizika na mochwari tulikwenda.
Kabisa.
Ndio.
Ilikuwaje sasa kwa kipindi chote hichi ampo naye?
Kwa kipindi chote, unajua siku ya kwanza sisi tuliona mambo ya ajabu ajabu. Baada ya kuona mambo ya ajabu ajabu, kuna babu alikuja akatua pale. Baada ya kutua yule babu pale,
Alitua kwenye mazingira gani?
Kwenye mazingira ya kutatanisha.
Alitua.
Alishuka tu kama hivi ameshuka. Babu mmoja mzee akasema nimekuja kumchukua mtoto.
Alimwambia nani?
Alituambia sisi, mimi na bibi yake mwenye mtoto, mimi ni jirani.
Okay.
Sasa baada ya kushuka yule babu pale kwenye choo pale.
Okay.
Sasa huyu mama mwenye mtoto baada ya kumzika akawa anasemaje, namuona mwanangu, namuona mwanangu. Tukasema unamuonaje? Mwanangu huyu hapa, mwanangu huyu hapa. Sisi tukashindwa kuelewa mwanaye anamuonaje.
Naam, mtazamaji, hivyo ndivyo ambavyo hali ilivyokuwa na tumeweza kuwasikia wote namna ambavyo wanaelezea, lakini pia mashuhuda wa tukio lenyewe namna wakisimulia, na kuanzia siku anamchukua mwili KCMC mpaka siku anamfanyia taratibu zote za kimazishi, na baadaye pia wakaelezea namna ambavyo kuna kuwa na hali ambazo si za kawaida, na wakaelezea pia namna ilivyokuwa mpaka wakampata mganga ambaye amekuja kumfufua mtoto, lakini pia wakaelezea vile ambavyo hisia zao baada ya mtoto kurudi. Lakini kikubwa ambacho tunasubiri ni kaburi kwenda kufukuliwa na kutolewa jeneza, kwa maana ya kwamba mtoto kasharudi, na awali mtoto alizikwa na kila kitu kikamalizika, lakini taratibu itakayofuata ni kufukuliwa kwa jeneza. Utapata kuona na tutakuonesha kila kitu kama ambavyo pia tumekuonesha hapa ndani, na umeweza pia kumuona mtoto mwenyewe ambaye ameweza kufufuka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Naitwa Catherine Kahabi, kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Burudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.